Takriban miezi mitatu baada ya kaunti ya Mombasa kupiga marufuku usajili wa tuktuk, waagizaji sasa wanalalamikia hasara na tishio la kuwafuta kazi wafanyikazi iwapo hatua hiyo haitafutiliwa mbali.
Kulingana na wafanyabiashara hao, marufuku hiyo inawasababishia hasara kubwa.
Hii ndiyo hali katika baadhi ya mabohari yanayoagiza tuktuk katika kaunti ya Mombasa, miongoni mwake Absen Motors na Car and General. Tangu serikali ya Mombasa ipige marufuku uagizaji wa tuktuk, biashara imedidimia. Na sasa wafanyikazi zaidi ya 50 wa kampuni hizi wamepewa barua za kuachishwa kazi kwa muda hadi suala hili litakapotatuliwa.
Vijana kufikia watano 50 kwa amini 50 wameshapewa nafasi amini mabarua ya kuenda manyumbani.
Tuko na tuktuk zaidi ya 500 in stock. Tuktuk ambazo kama sio ban saizi yangekuwa barabarani yanasaidia katika mambo ya usafiri.
Wakati huo huo, wasimamizi wa kampuni zinazoagiza tuktuk kutoka mataifa ya kigeni zinakadiria hasara zaidi ya milioni 100.
Tuketi sisi wote sasa, if we want a total solution for Mombasa County, we should sit all of us who are involved in transportation, ndio tutapata a final solution.
Hatua ambayo baadhi ya wakazi wa Mombasa wameikashifu, kwani tuktuk hutegemewa pakubwa kwa sababu ya wepesi wake wa kupenya kwenye njia nyembamba.
Wakubali ziletwe, zije na watenge ni barabara hipi watakao wanatumia, si ati wanasema wanakataa ziletwe zingine.
Serikali ya kaunti ya Mombasa ilipiga marufuku usajili wa tuktuk mpya ili kupunguza msongamano mjini.
Najua sasa kuna markets nyingi zimefunguliwa, Garissa, Kilifi, Kwale na area zingine pia, na hizo markets bado hazijakuwa overcrowded.
Licha ya wafanyabiashara kusema kuwa wanakadiria hasara mamilioni ya pesa kutokana na marufuku hiyo, hata hivyo, serikali ya kaunti ya Mombasa imesisitiza kuwa marufuku hiyo itaendelea hadi pale idadi ya tuktuk katika kaunti hii itaweza kudhibitiwa. Asha Bekidusa, kaunti ya Mombasa, Nipashe Wikendi.